Amen. Hapa kanisani baada ya miaka kadhaa inabidi tunaanza kupekenyua. Hatusiishie tu kuangaliana. Tunamuuliza Riziki, mtaani kwenu wewe ni nani? Anasema mimi ni mwenyekiti wa mtaa. Tunasema kwa kweli. Wewe ni nani? Mimi ni mhasibu wa chama fulani. Hicho ndicho tunachokitaka. Mimi ni mtu fulani. Unapofanya hivyo, kuna baadhi ya uganga unauzuia. Yehu akawaita wote, akasema manabii wa bahari wote kusanyikeni. Wote, wote akawakusanya. Wenye fisi wakaja. Unajua waganga wewe? Alafu baadaye wamekusanyika pale. Mimi nadhani walikuwa wana mbwembwe mbwembwe. Kwa sababu jamaa alisema anataka atoe zawadi. Wamekuja pale kwa mheshimiwa Yehu. Wamefika kila mganga ana mbwembwe zake. Si unajua waganga walivyo? Mimi nadhani kuna muda mwingine alikuwa anaamua kuchomoka, mganga mwingine anaamua kuonesha manuva. Anapotea huko, anapotea, anatokea nyuma ya Yehu. Anasema ye nimekuja. Mwingine anapotea huko, anakuja huko. Wamekusanyika wote. Yehu akasema sasa nimewaita wote waganga. Ana cheo serikalini. Ni mtu wa Mungu. Akasema nimewaita wote waganga. Sasa naomba mniangalizie kama kuna nabii wa Mungu wa kweli yupo humu ndani yenu, mumtoe. Maana nataka niwape zawadi waganga peke yao. Wakaanza kusachiana. Wewe sio wewe wali bari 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 bari. Toka. Wakawatoa wote. Alafu baadaye akasema sasa nyuma yao kwa kuna askari. Akawaambia wale watu akasema sasa askari, ikitokea mganga mchawi yoyote amekukimbia, damu yako utailipia. Wachinjeni wote waganga wote. Wakakamatwa wale wanaoyeyuka wakashikwa muda huo, wanaofanya hivyo wakashikwa. Ina maana Mungu wa bahari kipindi hicho akakosa nguvu. Kuna muda mwingine tutaomba ajali jamani zisitokee, tunavunja, tunaharibu. Kumbe unakuta ni mheshimiwa mahali amekaa yoyote anaamua kwa ajili ya kutoa kafara, anaamua kudondosha watu ili yeye apenye. Ila watu wa Mungu tumejifungia, malango yafunguke kwa jina la Yesu. Tunapiga mbiu kwa jina la Yesu. Kama ni biashara tuwe nazo, hebu sema amen. Hebu sema amen. Ndio maana pale ukisikia anakuja leo, anakuja mheshimiwa wa namba 4 Pili, unakuta Pili Mashaka amekaa, yuko Pili Mashaka. Yuko Pili. Yuko msibani. Mheshimiwa Edina na tumbo lake anakuja, ametulia boss manager. Tunasema na ni masihi huyu, na ni mtu wa Mungu, na hebu sema amen. Ni mtu wa Mungu. Unaona hizo hospitali. Kuna baadhi ya watu wengine unaenda kujifungua, ukijifungua mtoto anaibiwa. Uongo kweli? Anaibiwa, anapewa mtu mwingine. Aidha wewe unapewa hata mtoto aliyekufa, au kuna mwingine mume wake ni tajiri, anamwambia nataka mtoto wa kiume, wewe unanzalia wa kike tu, nataka mlisi wa mali zangu. Inabidi aondoke agawe hela kwa manesi, kwamba akipatikana mtu anayejifungua pamoja na mimi mtaniangalizia mtoto. Jambo la kwanza, mkiona nimezaa wa kike, mchukueni mtoto mwekeni kwa yule mama, alafu yule nipatieni mimi. Na kuna muda mwingine zinafanya njama kabisa. Ikitokea siku hiyo hakuna watu kipindi unajifungua, watawasubiria wanaokuja usiku, yani mpaka tu mtoto aibiwe. Ila watu wa Mungu somea. Mimi watu wa Mungu haturuhusiwi kufanya hizo kazi. Unatakiwa unakaa mahali unamwakilisha Mungu kila sehemu yako. Amen. Unakaa, kuna baadhi ya rushwa unazikataa. Unaambia hizi hapana. Iba mtoto peleka kule hapana. Iba mtoto fanya hivi hapana. Hebu muangalie mwenzio. Mwambie wewe ni sahihi kwenu uliko au uliibiwa? Kuna mtu mwingine lazima tuulize, kwa sababu tabia yako hii tunaweza kuona haipo kwenye ukoo. Hii tabia ya kususasusa hii haipo kabisa kwenye ukoo. Lazima tuweze kuuliza, hivi ulikuwepo? Umeona kama hospitali mtu anaibiwa. Na ukija unapewa kitita cha kutosha. Wiba mtoto, kumhamisha mtoto sio jambo dogo. Unapewa hela yani. Naomba bwana kuna milioni 4. Nipatie mtoto. Ili tu jamaa amridhishe boss, amridhishe mume wake. Ili achune mali, akae na mali. Na kuna muda mwingine mtu mwenye nia nzuri anakwambia, anamwambia mganga, anamwambia daktari, nitafutie details za huyo mtu anakaa wapi, nikishamaliza plani zangu mtoto nitamrudisha. Lakini kuna mwingine anakaa naye moja kwa moja. Ina maana kama tukipata watu wa Mungu ambao wamekaa kila mahali, hebu sema amen. Hebu nataka mtu usininunie. Amen. Na unikazie macho.
Niko hivi. Ukiona na mtoto linakataa kataa kusoma, unajua mizimu huwa haiendani na shule. Naona mpaka kameramani anataka kuondoka. Na nimeshasema usinichukie. Amen. Na kama ulikuwa na mpango wa kumtolea Bwana usinune, umtolee Bwana. Mizimu huwa haiendani. Jamani, umeshaona mganga amesoma? Jamani, upande umeshaona mganga amesoma? Jamani, mganga umeshaona amesoma? Mganga anatumia Twitter. Ana Facebook. Labda za kichawi. Ana vioo tu pale. Akikafanya chiki chiki chiki, wanamuona mzee Hamisi huyu hapa. Amelima Sawa. Iko hivi. Hebu sema amen. Natamani kila mtu kwenye familia yako uwe na mtu ambaye amevuka mahala pamoja hata kielimu. Mimi nataka hata uliopo hapa una mtoto, make sure unamsomesha. Hebu sema amen. Na usinunie, make sure unamsomesha. Kwa sababu usipomsomesha kuna vitu unamwandalia baadaye. Mizimu iko hivi. Mizimu ikitaka kumwandaa mtoto ili awe mganga, jambo la kwanza lazima imuondoe na shuleni. Hivi unajua uganga ni kitu ambacho kwanza inabidi uwe hauna, yani inabidi uwe huna akili timamu. Kwa nini? Kwa sababu kuna baadhi ya vitu vinafanywa. Mfano, haya. Eti mimi tuchukulie mimi ni mganga. Hebu sema amen. Anakuja Steve. Nimekuja kumloga Riziki. Mimi ndo mganga, amekuja kumloga Riziki. Kwa nini namloga Riziki? Kwa nini Riziki anapika nyama kila siku? Hivi kama nina akili timamu sikoza nitacheka. Hivi unajua kuna watu mmelogwa kisa kucheka wewe ndio. Yaani uchawi ni, yani uchawi ukiona mtu amelogwa hakuna sababu ya msingi. Ina maana mtu mwenye elimu akihudhuria vikao vya wachawi, nikwambia unaweza kucheka asubuhi mpaka jioni, unachekaga tu na umesahau kuroga. Yaani umefika na ungo. Wewe nini? Mimi ni nuna. Kwa kweli. Yaani mimi nimeumia sana mheshimiwa mkuu. Naomba nirogee furaha. Amevaa jezi sasa hivi anajifanya ni kijana mtafutaji. Umeona sababu hizo? Haya wewe unataka haya mama wa moto wa nini? Unataka nimeona nyumba yake ile kubwa. Haya unataka haya unataka mloge mabesa wa nini? Lile wigi yeye anajiona yeye ndio mzee wa mawigi. Hivi ukiwa una elimu sikucheka. Haya, unataka haya. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Tupe sababu za kutaka kumloga labda nani, mfano Mama Mode. Anajifanya yeye ana furaha tu muda wote. Hivi unajua ndio hizo sababu? Unajua ndio hizo. Hakuna sababu zingine. Kuna mtu hapo ulilogwa kwa sababu ya kupika. Na ulivyo na sifa, tunakujua mwanangu wewe. Mafuta unaacha yanachemka sana. Alafu ukija kutia vitu mpaka vinalacha. Mpaka majirani wanasikia. Kuna mtu anakaranga vitunguu kwanza peke yake. Yaani kuna muda upiki pilau umenunua vitu vya 100. Yaani vile vinini vinaitwa viungo vile vya 100, viswaumu. Unaviponda ponda unaviweka. Chwa! Hiyo ni mtu anapanda ungo, anaenda kwenye madhabahu kukushtaki. Ndio maana haya, eti na wewe ngoja nikuulize, eti na wewe unayesikiliza hizo kesi, una akili timamu huna akili? Sina, ndio maana inabidi uandaliwe. Amen. Kama una mtoto, hebu mshike mtoto wako. Mwambie hautaandaliwa kwa jina la Yesu. Inabidi uandaliwe kwa sababu eti na umekaa haya sasa natuma mizimu iende namba 4. Haya. Tume mizimu imekasirika, anapikaje maharage kila siku? Ni sababu zisizokuwa na msingi.
Na ndio maana kuna watu wako hapa sasa, mwingine anaamua, anaona madhabahu hizi za hapa Ulaya zina ndogo ndogo, anaamua kutafutia madhabahu ya Ngara ndani ndani. Nakutana na mtu, kuna siku moja tumeenda makabila, tumeenda huku Kigoma ndani ndani kule, kuna watu hawaongei Kiswahili, sijui kuna watu mmesha kuwaona.